Ndugu wasikilizaji, nimekuja tena leo ni tarehe 10 mwezi wa 12 2023. Jana tarehe 9 tulikuwa na kumbukizi tarehe 9 mwezi wa 12 tulikuwa na kumbukizi ya uhuru wa Tanganyika. Sio uhuru wa Tanzania, hapana. Tulikuwa na kumbukizi ya uhuru wa Tanganyika. Sasa awali ya yote kabisa, Mungu ameniambia kabla sijaeleza ujumbe wa leo, lakini nitangulize maneno matatu ambayo yanatoka straight mbinguni kwa Mungu. Na ninaposema hivi ndugu zangu, nawashuhudia leo ni Jumapili, ni asubuhi Jumapili, ni siku ya 4, sijala sijanywa mimi kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo Mungu amenipa. Amesema kazi yangu ni kujitenga na chakula ili mimi Mungu nikutumie unene. Maana mimi Mungu si mwili na chakula ndiyo mwili. Mimi Mungu ni roho na roho ni funga. Na ye funga yenyewe ni funga kwa jina la Yesu. Funga yenyewe ni funga kwa jina la Yesu. Ndiyo funga ya kiroho. Sasa haya maneno matatu ambayo Bwana Yesu amesema nianze nayo, hebu tusikilizane ndugu zangu. Neno la kwanza ambalo Mungu amesema kama ujumbe, anasema hivi, liko kitabu cha Kutoka sura ya 14 na sura ya 28. Ndio neno la kwanza. Hili neno, soma Biblia kwa wakati wako, lakini maana yake ni haya kwamba moyo wa kiongozi mkuu wa nchi hii ni mzito. Moyo wa kiongozi mkuu wa nchi hii ni mzito. Anakataa kuwapa Watanganyika katiba na serikali yao. Anakataa kuwapa Watanganyika katiba na serikali yao, tukijua kwamba katiba ndiyo uhuru na katiba nzuri ndio uhuru wa kweli. Katiba mbaya ni uhuru wa bandia au uhuru wa uongo au utumwa. Ndio maana ya katiba mbaya. Na katiba ya Tanzania tulionao sasa ni katiba mbaya, mbovu, imeoza. Hiyo Roma Mungu ametuambia repeatedly. Kwa hiyo Watanzania ni watumwa. Ni watumwa nani? Ni watumwa wa mabwana, mabwenyenye, watawala wa nchi hii. Ni Mungu amesema niseme haya. Sikiliza basi. Alafu katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 3, Mungu akasema kwa sababu huyu kiongozi amekuwa na moyo mzito hata kukataa kuwapa Watanganyika katiba yao na serikali yao. Sasa Mungu amekasirika, anasema yanayokwenda kumpata ni kwa mujibu wa Kutoka 8 mstari wa 3, vyura kumzomea, kwamba atazomewa kila aliko, ndani ya nyumba yake na mpaka ndani ya chumba chake ni kuzomewa, na watumishi wake wote ni kuzomewa tu, vyura wo, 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 huyo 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 huyo. Anasema ndiyo adhabu ya kwanza ambaye anakwenda kuitoa, atazomewa kila aendako, atazomewa na viongozi wenzake watazomewa. Kasome Kutoka 8:3. Mungu akaniambia, ujumbe wa pili wa Mungu akasema nisome Yohana 4:8. Haya ni maujumbe ya Mungu kwa Tanzania na sistemu yake. Yohana 4:8.
Mungu anasema watumishi walioko madarakani watatafuta maneno ya kuwaridhisha tu wananchi. Watatafuta maneno ya kuwaridhisha tu wananchi, lakini ni kwamba Mungu anasema kiongozi mkuu amekuwa na moyo mzito na amekataa kuwapa Watanganyika katiba na serikali yao. Pointi ya tatu ambayo Mungu ameniambia kwamba nifikishe leo, naomba msikize wapendwa. Ninanena katika roho, ni siku ya nne sijala sijanywa. Wapendwa, hii ni alfajiri, ni asubuhi ya Jumapili ya tarehe 10 mwezi wa 12 2023. Ninanena sasa hivi. Neno la Mungu la tatu ni Yeremia 1 mstari wa 17. Ni kwa mujibu wa Yeremia sura ya kwanza mstari wa 17. Mungu anasema hivi. Sasa Mungu ananiambia mimi, ndugu zangu sikilizeni. Mungu sasa ananiambia mimi, anasema hivi, nijikaze kunena maneno yote anayonituma kunena. Nijikaze kunena maneno yote anayonituma kunena. Mungu ananiambia mimi. Tena nisifadhaike kwa ajili ya viongozi wa nchi hii. Mungu amesema usifadhaike kwa ajili ya viongozi wa nchi hii. Mungu ananiambia, and I'm telling you. Mungu anasema usifadhaike kwa ajili ya viongozi wa nchi hii. Mimi Mungu nisije nikakufadhaisha wewe mbele ya viongozi hao. Mimi Mungu nisije nikakufadhaisha. Ukikataa kunena maneno ambayo nimekutuma, mimi Mungu nitakufadhaisha mbele ya viongozi hao. Kwa hiyo Mungu amenisihi, narudia, ameniambia nijikaze kunena maneno yote anayonituma kunena, tena nisifadhaike kwa ajili ya viongozi wa nchi hii. Mungu asije kanifadhaisha mimi mbele ya viongozi hao. Ndugu zangu, mambo ni serious. Kuna mahali, kuna wakati fulani shaambieni kwamba Mungu anasema hatashindwa. Mungu anasema hatashindwa na uovu wa nchi na viongozi wa nchi na uongozi mbovu ambao unategemea katiba mbovu sana kutawala nchi hii. Kama katiba ni mbovu kiasi hiki, ni kwamba yamkini hata madarakani walionayo, madaraka walionayo sio ya kweli, ni ya uongo na dhuluma. Mungu amekasirika sana na system iliyoko. And I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you. Sasa Watanzania, baada ya haya maneno makubwa kama matatu manne ambayo Mungu amenipa nitangulize. Sasa ndio ameniambia nena sasa ambayo nimekupa unene kwa wingi wake. Maneno ambayo Mungu amenipa nene kwa wingi wake. Nataka nikumbushie yale ambayo Mungu amenena juu ya Tanzania. Mambo ambayo Mungu amenena juu ya Tanzania, akinitumia mimi. Kabla sijaenda kunena hayo, naomba kwanza kabisa nitoe pole kwa maafa ya Hanang. Naomba nitoe pole kwa maafa ya Hanang. Na katika hili Mungu akaniambia kwa mujibu wa Ayubu, tupate mema tu, mabaya tusipate. Ni Mungu anauliza sisi wa Tanzania tupate mema tu, mabaya tusipate.
Mungu alitoa na Mungu ametoa, na jina la Bwana libarikiwe, lihimidiwe. Maana vyote ni mali ya Mungu. Alafu jana kushinda juzi kushinda jana, yes. Niliangalia kwenye mitandao nikamwona rais wetu Samia amekwenda kuwatembelea. Niona tu kwenye mtandao, alikwenda inawezekana kabla, lakini ni juzi ndipo nilipomuona kwenye mtandao. Alikwenda kuwatembelea watu waliodhurika na yale maafa ya Hanang. Kwa kweli Rais Samia, ndio maana kuna wakati fulani huyu mama nilisema ukweli kwamba huyu mama ni mcha Mungu. Nilisema kabisa kama ataharibika atajaribu mwenyewe, kwa sababu hataki kumsikia Mungu. Na Kigoma kumsikia Mungu, haya hapa utabiri umeshaanza kusema hapo. Utabiri umeshaanza kusema hapo. Lakini hakika huyu mama alikuwa la, mimi nilimpenda Samia, nilikupenda mama yangu. Honestly, naweza nikalia machozi. I loved you so much. Lakini mama, Mungu alipokuja akasema usile chakula cha Samia ukanajisika. Simama kama Daniel, kwa maana Samia anasimama kama mfalme wako. Usile chakula cha Samia kwa habari ya mkataba wa bandari, ni najisi. Na nikanena, sitaki kurudia hiyo, ila nilinena na yamkini mama umegoma, kwa maana bado unaendelea na ule mkataba, na sikio unaendelea nao na unaendelea kuwapa wale Waarabu eti waje wamiliki bandari zetu za Tanganyika. Bandari za Tanganyika hizi, ninataka nikwambie na Waarabu wasikie kwamba tutakapopata uhuru, yani katiba mpya, ni kwamba tutawaforosha. We shall kick them out. They cannot stay here. Haiwezekani waje to dominate. Sisi tuseme tumeshindwa kuendesha bandari. Never, never, never. Na Mungu amekasirika sana katika hilo. Tutawafukuza Waarabu na wasikie wakija Tanganyika hapa wakisema ndio nao kwenda kuendesha mabandari, tutawafukuza pale tutakapopata uhuru wetu ambao ndio katiba yetu. Sasa hivi hatuna uhuru. Sasa hivi hatuna uhuru. Kuna katiba hii aliyeandaa Nyerere ndiye aliyeihakiki, ambayo inatusumbua sana sana, lakini alikuwa muungwana. Baada ya kumaliza sema, jamani, hii katiba japo mimi nimekwenda nayo lakini sio nzuri, muibadilishe. Muungwana sana yule baba, alijua kwamba katiba ni mbovu, imekaa kiovyo ovyo, lakini anasema kwa sababu mimi nijua mimi ni mwadilifu, siwezi kufanya lolote kwa nchi hii, nitaifikisha mpaka pale ambapo Mungu ataniwezesha. Lakini katiba mbovu mno, imeoza mno. Sasa wengine wameipokea, kazi yao kuonea wenzao, piga ovyo ovyo, hakuna uchaguzi hapa, ni uongo mtupu tupu tupu. Kwani mnawadanganya watu nini kwenye uchaguzi? Kwa nini mnawadanganya twendeni kwenye uchaguzi wakati mmefanya vitu vyenu vya kiajabu, vya kipuzi puzi na kitoto kitoto hapa na kijinga kijinga? Mnasema twende kwenye uchaguzi. Watu mpaka majeshi yanatoka tunakwenda kwenye uchaguzi. Kumbe ninyi mmeshafanya vitu vyenu, mnakuja na mamitutu yenu na kutishia tishia huko na kutufukuza ovyo ovyo. No, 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 no more, no more. Please stop it, stop it, stop it, stop it, stop it. God is angry. God is so angry. God is so angry. Please, and I'm telling you, stop it. You have defied even the independence of Nyerere. Kwamba wengine tunafikiri kwamba kumbe uhuru wa Nyerere aliwaachia watu fulani, sio uhuru wetu. Tudai uhuru wetu, si ndio? Maana katiba ndio uhuru. Katiba mbovu ni utumwa na katiba nzuri ndio uhuru wenyewe. Hii katiba mbovu limeoza kabisa hili. Sisi ni watumwa kabisa katika nchi hii. Mabwana mabwenyenye ndio ambao wameng'ang'ania nchi, wameng'ang'ania ng'ang'ania, hawataki kusikia jambo lolote. Hebu tusikie, tuendelee kusikia yale ambayo Mungu amesema. Nisije nikamaliza muda wote kwa jambo moja. Huyu mama huyu Samia alipokwenda kule Hanang, alizungumza huyu mama ka. Mama, hebu rejea pale. Ulifika mahali fulani pazuri mpaka vyama vya upinzani vinakuita, Chadema anakuita, unakwenda na moyo na watu mpaka unapiga magoti, unaimba nao. Ule umama, ule uzazi wa Tanzania, wewe ni mzazi. Siku moja nilizungumza kuhusu Kikwete kwamba kama rais Alijitoa kwenye uzazi, akafanya jeuri kwa Tanganyika, akawanyima katiba. Nikisema kama baba wa nchi, watu wote tunasema nataka katiba mpya, kaizima vop Kikwete. Lakini wewe mama pale ulionyesha jambo la ajabu na umeshaanza kutiki. Nataka nikwambie mama, kama usingebadilika ungetawala hata miaka 5 10 ijayo. Mimi ni mtu wa Mungu and I'm saying it, but you have defied. Leo hapa Roho Mtakatifu anasema kwamba umegaidi hapa hapa. Mungu na Mungu sio mwongo. Moyo wa kiongozi mkuu ni mzito, anakataa kuwapa Watanganyika katiba na serikali yao. Sasa nakwenda kutoa adhabu ya kwanza ni kuzomewa kila endako, kila alipo na kila endako. And I'm telling you, mimi hata sijui kama kampeni ya urais utaifanyaje. Mimi I don't know. Lakini Mungu alivyo kijirudi, Mungu atakusamehe, atakurudisha heshima yote. Na nataka nikwambie mama, you can even become the president mwaka 2020 na ngapi ile na tano. You can make it. But the way I see the Holy Spirit saying now, I've got a lot of doubt because he's angry about you. He's angry. Mungu akakwambia kwamba katiba, akasema kwamba mkataba ni najisi, bado unaendelea, bado unaendelea. Hata kama ikubaliana na watu vipi vipi, lakini unaambia kwamba jamani, ujumbe wa Mungu unasema kwamba katiba ilikuwa mbovu na mkataba ulikuwa mbovu. Kwa jamani, mnisamehe, I'm withdrawing it. Watanzania karibu wote wamekataa. Hivi vichache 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 hapa vimepiga kelele za ajabu ajabu kusupport na kulazimisha vitu kama hivi. No, nasema Waarabu wajue kwamba watakuja, lakini tutakapopata uhuru wetu ni out, straight forward, that day out and out. Na waone na wasikie, because sisi na sisi tunaumia. Haiwezekani Waarabu wakarudi, washakuja washatutawala, warudi kutawala tena. No, never, never. Haya, sasa huyu Rais Samia alipokwenda kule Hanang, alizungumza maneno ya kimungu ajabu sana. Alisema hivi, yote ni ya Mungu, kwa hili tumshukuru. Akana aliposema tumshukuru, akasema la, huyu mama huyu. Sasa Mungu, mbona huku unasema hivi? Mbona huku unasema kwamba utamwadhibu? Sasa hii kitu gani Mungu? Huku unasema atazomewa kila anakokwenda. My God. Uish. Sasa mbona yuko vizuri namna hii? Akasema yote ni ya Mungu, kwa hili na kwa hili tumshukuru. Tumshukuru tu, kwani yeye ndiye ameruhusu haya yote yatokee. Akasema huyu mama huyu, she's so good. So good. Kweli kama ningekuwa nimevaa kofia ningevua kofia for this madam. This madam, I love her so much. Mama, kwani usikie maneno ambayo Mungu anakuambia? Mimi ni mcha Mungu, believe me. Mimi sio kichaa. I'm not insane. My name is Professor Victor Thaddeus Chisanga. Is Bishop Professor Victor Thaddeus Chisanga. I once introduced myself that way. Ni mtu mwenye heshima zangu, mwenye elimu yangu, mwenye dini yangu, tena dini sio fake, ile tu ya kumcha Mungu kikweli kikweli. Ende mpaka mimi nazungumza na Mungu literally every day, mpaka amenituma nizungumze. I'm a prophet. Mama, kwani usinisikie? If anything, why don't you invite me in your office? Mimi ni mjoli wako tu. Niite, nije nikushirikishe yale ambayo Mungu anazungumza, ambayo if you stand upright you are going to be awarded. Mungu sio mdhalimu. Lakini ukigairi maagizo ya Mungu na wewe ni kiongozi, Mungu lazima atume manabii wakwambie yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Hebu yapokee mama. It's not too late. It is not too late. Ukisikia haya na ukatake heed, mimi nasema niite mama, nitakuja nakimbia.
Ili nije nikushirikishe. You have been so good, so good, so good. Mimi nikasema nitakwenda niwaambie vijana wa Chadema, Tundu Lissu na mwenzake Mbowe kwamba jamani, hebu mpisheni huyu mama apite, apite, msimpinge. Lakini when this bandari thing came, it just turned everything upside down. Lakini Mungu akasema nikuambie kwamba hiyo ni najisi, stop it. You have denied and you are still taking forth. Unataka kutupokonya bandari za Tanganyika upeleke Dubai? No, no, we are not going to agree that. Hiyo hatutakubali. Hatutakubali. Mimi sintakubali. Mimi na wale wote ambao wanakataa niko pamoja na tutakataa mpaka mwisho. Na hata Waarabu wakija, tukipata uhuru wetu, katiba yetu, tutawafolosha out, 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 na wajue wasije kae kienyeji tukawaheshimu bure hapo. We are going to ashame them. Ndugu wasikilizaji, ningependa nirudie hapa kidogo, at least kwenye introduction. Naomba nirudie, si kwa nini nataka kurudia introduction, kwamba mimi ninaitwa Askofu Professor Victor Thaddeus Chisanga, na kwa title hii unaweza ukabaini kabisa, na ndio maana napenda kujiita mimi ni msomi mcha Mungu, mcha Mungu msomi. Na vile vile nimeshawahi kujieleza kwamba mimi ni mwanadini, sio mwanasiasa, ingawaje siasa naijua, tena si ajabu kushinda wanasiasa, lakini sio mwanasiasa. Na by definition siasa inahusu utawala wa kidunia au mamlaka ya kidunia, lakini uchamungu unahusu mamlaka ya kimungu. Mimi ni mcha Mungu, kwa hiyo mimi nimebobea masuala ya uchamungu. Mimi bwana ni habari za Mungu usiku na mchana, habari za Mungu ndio mimi. Siasa ninakwenda tu, Mungu akiniambia nenda, kama hivi alivyoniambia nenda. Aisha niambia hata niende nikashiriki masuala ya uchaguzi, kwa niende nikaombee. Sasa Mungu unanipeleka, mbona ushanikataza mimi kugombania ubunge? Akasema mimi nakutuma nenda kaombee na sindikize huko, watu wakawajua wanaopaswa kujulikana huko. Kwa hiyo nakuelezea ndio hivyo kwamba kama ni siasa, nataka nikwambie, if I had involved myself in politics, I'm pretty sure and convinced that I was going to have made one of the most prominent politicians. But God has denied me that. I said, nope, nope, nope. Kwa sababu siasa naiweza, haiwezi kuwa lakini sio mwanasiasa, mimi ni mwanadini na nazungumza kidini. Na ninapozungumza hivi najua kwamba wengi hamnijui, japo wako wachache wanaonijua, na ule uchache wa kujulikana kwangu una sababu kubwa mbili. Ya kwanza, nimekuwa ni mfundishaji katika vyuo vikuu, chuo kikuu cha Ardhi, chuo kikuu cha Muhimbili na chuo kikuu cha Zanzibar, SUZA, the State University of Zanzibar, miaka mingi. Zanzibar peke nani, chuo cha Ardhi peke yake miaka 35, lakini nilikuwa nikifundisha huku na huku na huku na huku. Muhimbili miaka 20 na Zanzibar kule SUZA miaka 15 takriban, something like that. Na kwa hili ni wengi wamenijua, hasa wanafunzi wangu wananijua sana, wanafunzi wangu, lakini sijulikani nchi, sijulikani, I'm not known, lakini wanafunzi wangu wananijua. Pili, mimi ni askofu mkuu, nina state bishops katika state kadhaa Tanzania, na kila state ina mikoa mitatu. Ndio huko kuna state bishops. There are several state bishops under me, under the church that I'm the archbishop. Alafu nina regional bishops kadhaa katika mikoa kadhaa hapa nchini. Alafu nina district reverends kadhaa katika wilaya kadhaa hapa nchini, na hata nina wachungaji katika vijiji kadhaa hapa nchini. Na ni kwa sababu hii watu wengi wananijua kiimani. Kiimani wako wanaonijua sana.
Kiimani wako nao nijua sana, na imani ambayo Mungu amenijalia kwa kweli, I think it sounds rather different from probably, let me say, the majority. The faith that God has given me sounds rather strange and slightly different from some of, I don't know. Imani yangu kuu ni kwamba utumishi ni kutumika madhabahuni kwa dhabihu, kwa kufunga. Kwamba kila ninapopanda madhabahuni lazima niwe nimefunga, na ni mfungo wa kulala katika magunia. Kama leo napaswa kuhudumu madhabahuni, lazima jana niwe nimefanya mfungo wa kulala katika magunia, kwamba asubuhi ya jana, mchana wa jana na jioni ya jana niwe sikula sikunywa, ndipo leo inapofika naitwa nimelala katika magunia. Kwa ndio Mungu akaniambia kila usimamapo madhabahuni lazima uwe na dhabihu ya kulala katika magunia. Na nataka niwaambie, kwa sababu nataka nijiintroduce mnijue. Nataka nijiintroduce mnijue. And I'm telling you. Alafu ya pili, Mungu amenifundisha kwamba utakatifu ni kumcha Mungu kwa dhabihu, ni kumcha Mungu kwa ufungaji. Kwanza ile kwamba utumishi ni kutumika kwa dhabihu, ile ni Kutoka 12 mstari wa 26 mpaka 27, kwamba utumishi ni dhabihu. Bila dhabihu hakuna utumishi wowote, unajidanganya bure. Na ya pili kwamba utakatifu ni kumcha Mungu kwa dhabihu, ni kwa mujibu wa Zaburi 50 mstari wa 5, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi Mungu kwa dhabihu. Kwa dhabihu, dhabihu ni kufunga. Kwa hiyo wale ambao wanafanya agano na Mungu kwa mifungo, hao ndiyo yamkini ndani yao kuna uwezekano kufanyika watakatifu. Funga yangu ni kubwa sana. Nataka niwaambie, naomba niseme wazi kwa sababu Mungu hajaniambia sana kwamba nijifiche fiche. Amesema ikiwezekana. Tell people, tell them. Funga yangu ni kubwa sana. Kama nimeshika adabu kwa Mungu, Mungu ameniambia unakula mara mbili tu kwa juma, sio siku mbili, mara mbili, yani milo miwili. Na akaniambia best Jumapili baada ya ibada ule mlo moja, na ukishakula huo mlo ukala ukanywa vizuri, usirudie tena mpaka Jumanne ndipo ule tena na kunywa. Ukishashiba huo mlo usiendelee kurudia rudia kula mpaka Jumapili tena. Kwa hiyo Jumanne na Jumapili ndio zinazokula tena mlo moja. Nile vizuri, ninywe vizuri, basi. Sasa this is the pattern of my Christian life. Ndio utaratibu wangu wa kumcha Mungu ulivyokaa. Hiyo ni Mungu amenifundisha mimi. Na hii sio vyepesi kuigwa. Ni Mungu ameenda ametembea sana na mimi kunifikisha hapa nilipo. It hasn't been a very very easy way to get to where I am. No, very complicated. Sina haja kushuhudia hiyo. We don't have time. Ninasema haya yote ili nijaribu kuaminisha kuwa mimi ni mcha Mungu. Ninajaribu kuaminisha that I fear God, kwamba mimi ni mcha Mungu. Na hii nawaambia ni wazi, mimi ni mcha Mungu wapendwa. Nakwambia, if I can tell you one of the greatest secrets that God gave me, mpaka nashangaa aliponiambia you will depart from this world in 2035 by August. I don't want to repeat that kwa sababu kama sikia sikia hiyo. Kwa hiyo ninapozungumza hivi ni mtu ambaye I'm sure of my life, I'm sure of my direction, yani siogopi chochote na sina hofu ya chochote kwa sababu ninaye Mungu ambaye ananituma nitumike. Na kama hivyo niambia leo nakutuma, nena. Usiponena nitakuadhibu na kuaibisha mbele ya hao watu ambao nasema nenda kawaonye. Nataka nikwambie, no, I fear nobody. I fear nobody, please. Kwa nini si I don't fear anybody? Kwa sababu ninazungumza kweli tupu na napigania haki tupu. Mimi sipigania amani hapa. No. No. Napigania haki ya Tanzania.
Na nasema kweli tu, sitaki uongo na siwezi kusema uongo hata kidogo, kwa sababu muongo ni shetani na ni baba ambaye ni baba wa uongo. Haya. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nataka niwashirikishe haraka haraka ili kwa leo ikiwezekana tuishie hapa. Jambo la kwanza, kwa sababu kimsingi nasema nikumbushe yale ambayo Mungu ameshaitumia kunena na nchi, ambayo Mungu amesema wamekataa, na kusema wamekataa na kwenda kupeleka vyura ndani ya nyumba zao mpaka vyumba vya kulala. And I'm telling you, be rest assured about that. Yani kuzomewa vyura ni kuzomewa kila uendako. Ni kwa mujibu wa Kutoka, kitabu cha Kutoka sura 7 mstari wa 14 kwanza na mstari wa 28. 14 kwanza, kwamba mmegoma kuwapa wananchi haki yao. Wananchi wamebaki ukiwa, wako pweke wananchi, mmeacha wenyewe, polisi, usalama, jeshi, nini, mahakama, pamoja na bunge huko na rais na chama chao cha CCM huko, wananchi wamebaki pweke. And I'm telling you, and I'm telling you, and I'm telling you, please be rest assured about this. I have been taught by God to say this. Mnawacha wananchi peke yao, mnachukua mabunduki, mnafanya wananchi kama vibwengo vibwengo hivi. Nazungumza kwa sababu mimi ni shahidi. Niite, niite nikueleze, niite nikueleze. Hapo wala sijaeleza mengine, nimeamua ninyamazie kwa sababu ni kwa macho yangu na masikio yangu mimi nimeshuhudia ujeuri na ukatili mbaya sana unaofanywa na umoja wa CCM na vyombo vya dola, polisi, usalama, sijui na jeshi. Jeshi ni sitaje tena, sitaje sana. Lakini polisi na usalama hatari sana. Na CCM yake. Wanavyofanya kwenye uchaguzi huko, ogopa, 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 ogopa. No, no, no. Mimi ni shahidi. Kome. Kome. Nitakuja. Nikushirikishe mimi kwa macho yangu na masikio nilivyoshuhudia hivi. Mbaya kuliko mbaya. And God doesn't want this to repeat. God doesn't want this to repeat. And I'm telling you, vinginevyo atashusha pigo hapa ambalo linaweza likapaka likawadhuru hata ambao hawamo. Maana akasema kwamba mtego wa panya huingia waliomo na sio kuwemo. Hasira ya Mungu ikishuka hapa anaweza kaleta mapigo nchi yote ikahangaika sana, na hata ambao hawahusiki wakahangaika vibaya sana. Kwani mwe na tamaa ya madaraka namna hii? Kwani mjione kwamba ninyi ndio watu wa kutawala Tanzania milele yote? Si upuzi sana huo? Yaani nyinyi ndio watawala wa nchi milele na milele. Mnachukua vibunduki kwenda kulazimisha kupora uchaguzi huko. Stop it. Hapa nilikuwa naeleza tu kwamba mambo ambayo nataka nieleze haraka haraka. La kwanza ni kwamba katiba imetufunga na kututenga. Sababu ya yote, hata utawala mbovu, hata ambavyo walio madarakani watawala ovyo ovyo, ni katiba inawaruhusu. Ovyo ovyo, ovyo ovyo. Ni katiba mbovu sana, ambaye ilihakikiwa na Julius Kambarage Nyerere. Lakini ni muungwana, akasema pana, jamani, hii katiba ibadilishwe. Vinginevyo atakuja mtu ambaye hatakuwa kama mimi na atafanya vituko. Na vituko ndio vinafanyika sasa. Mabunduki yanachukuliwa kwenye mauchaguzi huko. Mimi ni shahidi. Bad. Bad. Uonevu mkubwa sana. Huwezi ukaonea wananchi wako namna hii. No. La pili, Mungu akaniambia mkataba wa bandari ni najisi mbele za Mungu.
Anasema sasa nimesema mkataba ni Mungu anasema, nasema mkataba ni najisi mbele za Mungu, ombe zangu Mungu, subirini matokeo ya maamuzi yenu yaliyo kinyume na maonyo haya ya Mungu ya kwamba mkataba wa bandari ni najisi. Subirini sasa matokeo, subirini vyura. And I'm telling you, kuzomewa kila mahali. Sijui mtafanya kampeni namna gani ninyi ambao mmehusika, mtakwenda msimame mbele za nani Tanzania hii? Mtazomewa kila mahali. And I'm telling you, I'm not cheating you. Oho. Mbili. Mungu, sorry. Yeah, hii ya kwanza kama ina bisa. Ya pili halisi. Mungu anasema tuwe na serikali tatu. Kuwe na serikali ya Zanzibar, serikali ya Tanganyika na serikali ya Muungano Tanzania. Kwa sababu Wazanzibari sio Watanganyika na Watanganyika sio Wazanzibari. Hata leo Mtanganyika ukienda Zanzibar huna every right there. Wanakuuliza identification card yako, wewe ni Mzanzibari au ni Mbara? Kama ni Mbara, hii humo. Lakini serikali ya Tanzania ndiye ambaye kuna mambo waungane bara, sio bara, Tanganyika, bara tena, bara nini? Tanganyika na Zanzibar wakubaliane mambo ambayo yawe governed na central government ya muungano. That's all. Na hii sio ombi, ni lazima. Sio ombi, ni lazima. Mungu anasema Tanganyika ndio bustani ya Edeni. Lake Victoria, Riverhead Pishoni, yani kichwa cha mto Pishoni. Tanganyika ni kichwa cha mto Gihoni. Nyasa ni kichwa cha mto Hiddekel, na bahari ya Hindi ni kichwa cha mto Euphrates. There in between ni Tanganyika. Tanganyika is the Garden of Eden, upande wa mashariki mwa Eden, Eden Africa, mashariki mwa Eden ndio Tanzania, ndio Tanganyika. Kwa hiyo Tanganyika, don't joke with Tanganyika bwana wewe. Iko kwenye ramani za Mungu vibaya sana. Tanganyika is a very unique country in the world. Naweza nikasema maybe is only second to Israel. And I'm telling you, Israel ni taifa la Mungu, lakini Tanganyika ni Garden of Eden. Sasa wewe unataka kuichezea? Unataka kuchezea Watanganyika wachukue kama vitoto vyako, kama vilimbwekene vyako na vichezea ovyo ovyo, mnakwenda kwenye uchaguzi mnabeba mamitutu kwenda kuwapiga piga na kuwafukuza wakimbilie Zambia na Malawi. Alafu mnachekelea kwamba ndio usalama. Usalama gani wa kipuzi kabisa huo? Don't, please stop it. No, it's shameful and I'm telling you. Na mimi nashangaa Mungu akanipeleka kule kwenda kushuhudia kwa macho yangu. Niliweza niambia kwamba niseme, nisiposema anasema atanishughulikia. Mungu anasema nisiposema atanishughulikia mimi. Haya. Mungu akasisitiza kwamba Zanzibar itawaliwe na Mzanzibari na Tanganyika itawaliwe na Mtanganyika. Alafu kuwe rais ambaye ni rais wa muungano. Zanzibar itawaliwe na Mzanzibari, sio Mtanganyika, kwa sababu Mtanganyika sio Mzanzibari. Na Mtanganyika itawaliwe na Tanganyika itawaliwe na Mtanganyika, kwa sababu Tanganyika Mzanzibari hawezi kutawala Tanganyika. No. Sasa katiba iliyoko, Mzanzibari huyu Mama Samia ni Mzanzibari, eti ndio rais wa Tanganyika. No, ni rais wa Tanzania, sio rais wa Tanganyika. Tanganyika haina rais. Tanganyika haina rais. I'm telling you. What is this katiba ya ajabu ajabu? Walioitunga alikuwaje hawa? Na aliyepiga muhuri kwamba ni katiba ipite, I don't know. Hebu tuache tu. Sitaki kumlaumu mtu kwa sababu yamkini Mungu alifanya hivi. Haya Mungu alijua anapofanya hivi hatimaye iwe nini. Mimi sijui. Lakini sasa hivi ameniambia niseme. Haya. Ya nne, Mungu anasema rudia kuambia Watanzania wajue tofauti ya siasa na dini.
Hiyo nimeshasema kidogo huko mwanzoni kwamba dini ni mamlaka ya kimungu na siasa ni mamlaka za kidunia, na kwamba Mungu na watu wa dunia hii, Mungu ni mkuu. Kwa hiyo wacha Mungu ni wakuu mbele za Mungu, wacha Mungu ni wakubwa tena maradufu kuliko wanasiasa. Alafu Mungu anasema ni wajibu wa wacha Mungu wanadini kukemea wanasiasa waovu, wale waongo na waovu, wenye uongo na uovu katika kuenenda kwao, na kuwapongeza wale wanasiasa ambao ni wa kweli na wenye haki katika kuenenda kwao. Ndio kazi ya wanadini na ndio kazi yangu mimi, that's my task. Kama wewe mwanasiasa unaenda na uongo na dhuluma, ni straightforward. I will point at you. No hesitation, please, no hesitation. Na kama ukifanya vyema, I'll give you a tick. Kama anavyosema Mama Samia alifanya vizuri sana kiwa wakati fulani. Huyu mama pale kwenda Chadema, watu wakasema, oh, Tanzania imepona. Hakuna tena fitina, hakuna faraka, ni mambo mazuri, ni furaha. Angalia Samia wetu anafurahi na Chadema sasa jamani, na Chadema wamemkaribisha, wamempa heshima zote. Kaka kaka kaka. Angalieni huyu mama, angalia anapiga na makofi jamani, anaimba na Chadema. Mama, you had scored 100% probably plus mbele za Mungu na mbele za wanadamu wenye macho na hekima za kimungu kama sie. Lakini Mungu anasema it's not too late. Hao ambao wanakusukuma kwenda porini huko wakatalie, rudi kwenye line. Mungu ndiye atakaye kulinda, Mungu ndiye atakaye kukupa mamlaka. Usiforce too much. Utamuudhi Mungu alafu utaruzi vibaya. Huku anasema vyura watakuja. Ya nini uzomewe kila wakati? Si uchaguzi unakuja huko. Si ajabu utakwenda kuzomewa kila mahali, lakini ukijirudi mama, nataka nikwambie Mungu ni mwingi wa rehema. Hiyo ndio nataka nikwambie. Hiyo ndio nataka nikwambie. Mungu amesema kwamba ni vyura kila endako. Ndugu wasikilizaji, tuendelee. Mungu akanipa point ya 5 ya kuzungumza. Akasema niwakumbusheni kwamba kuna viongozi hai na viongozi wafu waliokufa. Anasema nikumbushie kwamba viongozi walio hai ni wale ambao walishinda katika chaguzi zao za kweli na haki. Hao wako hai. Na walio wafu ni viongozi ambao walipora. Ni viongozi ambao walipora uchaguzi, hawakushinda. Hawa ni viongozi wafu. Sasa kila mmoja ajitathmini. Alafu Mungu akaongeza kwamba walio hai wengine ni wale ambao wanakubali kushindwa katika chaguzi za haki na kweli, sio za uongo, za kudhulumiwa hapana. Na vile vile waliokufa ni pamoja na ambao wanashindwa kikweli kweli, lakini wanasema hawajashindwa, nao hao ni wafu. Haya, pointi ya 6. Mungu anasema kwamba katiba yetu inasema rushwa ni adui wa haki. Ninakumbushia, iweje katiba hiyo hiyo iruhusu rais kutoa rushwa ya madaraka mithili ya hongo kwa wakuu wa mihimili ya nchi na vyombo vya dola? Iweje? Ni contradiction. Rushwa ni adui wa haki, alafu rais, katiba hiyo hiyo inasema honga viongozi kadhaa ili uwe na mamlaka juu yao, ili unafanya unachotaka kufanya, asiwepo wa kukatalia. Na actually, na huu ndio uovu mkuu wa katiba yetu. Huu ndio uovu mkuu wa katiba yetu. Hivyo katiba hii mbovu iliyooza haina budi kubadilishwa mara moja. Mungu ameagiza hiyo. Katiba hii mbovu iliyooza ibadilishwe mara moja. Alafu mimi Ndugu zangu, sikilizeni, mimi natoa kama ombi kweli, naomba kama ikiwezekana mnikaribishe katika wale ambao wanaandika katiba mpya, mnikaribishe niwe memba wa hao wanaoandika katiba mpya. Sio kwamba labda nataka ajira. No, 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 no. No. I'm comfortable enough and I'm telling you. Lakini kwa mzigo nilio nao kwa habari ya katiba ya Tanzania, I would love so much nialikwe kwenye jopo la watu wanaoandika katiba, so that I may try and contribute as per what God is going to direct me to say and to propose to the writers. Kwa sababu nina uhakika Mungu atasema, ataniongoza. Kwa hiyo nasema ikibidi ningependa sana nihusike katika kuandika katiba ambayo inasubiriwa huko. Hiyo ni ombi. Kama ambavyo nimemwomba hata rais wetu Samia kwamba ikiwezekana, mama we niite nije nizungumze na wewe. It's not too late. Ni ushirikisha ukiamini haya, mimi ni mcha Mungu, tafadhali. Ukiamini haya, Mungu atafuta kila kitu na njia yako itanyoka na utabarikiwa. Lakini kama natia jeuri ya Mungu, uka usiombee jeuri ya Mungu kuangukie bana. Nimeona huko unabii uliozungumza huko sio mzuri wa vyura. Point ya 7, Mungu anasema tusimwite mtu baba hapa duniani. Tusimwite mtu baba hapa duniani. Baba ni mmoja wa mbinguni. Baba ni mmoja wa mbinguni. Sasa Watanzania tujiangalie. Kuna mtu tunamwita baba wa taifa. Hii tunamuudhi sana Mungu. Kwa jinsi ambavyo Mungu aliniambia, tunamuudhi sana kwamba Tanzania au Tanganyika imekuwa ina baba mwanadamu. Baba mwanadamu. No. Tusimwite mtu baba hapa duniani. Mungu akaniambia niseme hivi. Tusimwite mtu baba hapa duniani kwa sababu baba ni mmoja wa mbinguni. Kuna andiko lake limekaa vizuri ambao sijalisema safari, muda haunitoshi. Na vile vile Mungu akasema kwamba na kwenye noti zetu tuandike baba wa taifa hili ni Mungu. Akasema muone kama sintabariki kama nilivyobariki wa Marekani ambao wameandika kwenye noti in God we trust, kwa Mungu tunatumaini. Mungu akaniambia niseme na nishasema haya kwenye clip fulani, labda ni ndogo ndogo sana, lakini siku moja utasikia tu kama mnafuatilia. Point ya 9, Mungu akaniambia hivi, katiba ni sanduku la agano la nchi husika. Katiba ya nchi yote ni sanduku la agano la nchi husika, na kwamba katiba nzuri ndiyo uhuru wa kweli wa watu husika, na katiba mbovu au mbaya ni utumwa wa wananchi husika. Na Tanzania katiba yetu ni mbovu, there is no question about it. Kwa hiyo hapa ni utumwa. Kuna kikundi fulani kinatuhenyesha sana, chenyewe eti ndio chenye nchi hii, alafu wanaitana, kuna terminology fulani wanapenda sana kuitana, wanasema huyu ni mwenzetu, huyu ni mwenzetu. Wapuzi sana, eti mimi sio mwenzao. Si ni ujinga uliopitiliza kiasi huu? Huyu ni mwenzetu. Kuna kikundi huko wanaitana huyu ni mwenzetu, wapuzi kabisa. Namsikia kabisa katibu mkuu wa chama anasema huyu ni mwenzetu tumtetee. Huyo katibu mkuu wa chama aliyestaafu huko nyuma, sio aliyoko sasa. Nikashangaa, huyu mbona amekuwa kibwengo namna hii? Kuna watu wanaita ni wenzao, wengine sio wenzao nchi hii. Ndivyo kumbe ilivyo, kuna watumwa na watwana nchi hii. Watwana wanajiita wenzetu, watumwa ni watu baki. Hatuna lolote kusema, mitutu imekaa pale, tusiseme he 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 he. Sikiliza wapendwa, Amerika ya kaskazini na ya kusini wakapigana. Ile nchi yote ile ilikuwa ina kikatiba ina utumwa, lakini wa kaskazini wakaingiwa na uungwana wakagairi. Wa kusini wakasema sisi hatuachii watumwa. Wa kaskazini wakasema basi Kwa nguvu mtaachia. Wakaanza kupigana, wakapigana Amerika ya Kaskazini na ya Kusini chini ya Abraham Lincoln. Wapendwa, wakaingiwa na uungwana. Na ninyi viongozi wa Tanzania, watawala wa Tanzania, ninyi ambao mna mioyo iliyonyooka, hebu ingiweni na uungwana, mje upande wa wananchi ambao wameonewa miaka mingi, 30, miaka 60, over 60 years chini ya utumwa wa katiba mbovu iliyooza namna hii. For over 60 years tunatawala na hili katiba la ajabu ajabu ile ambalo halina sura mbele wala nyuma. Forget about it. Pointi ya 10, Mungu akasema hivi, kwa nini mabwana na mabwenyenye na watawala wa nchi hii wanaikatalia nchi hii isibadilishe katiba hii yenye ubovu na uozo uliozidi? Kwa nini wanakatalia? Na wauliza ninyi watawala, kwa nini mnakatalia, mnang'ang'ania hii katiba libovu hili? Why? Mungu anauliza, why mnaling'ang'ania hili katiba libovu lililooza? Mnabembelezwa kubadilisha, hamtaki. Why? Sababu, Mungu anasema sababu kubwa ni kiburi chao kwa nguvu zao za dola ambazo ni polisi, usalama, ulinzi, mahakama na bunge, vyote viko pande ule wa kuwaonea wananchi ambao wana mikono mitupu. Ndio maana wana kiburi cha kutisha sana. Wanasema tutatawala na kutawala, tutashinda kushinda. Wanapofanya huko mauchaguzi yao, wakiona kishapita kwenye chama chao, basi wameshapata wanachokitaka, kwa sababu kufika kule ni kupora tu. Kweli puzi gani huu? Hii ni nchi. Lakini Mungu anasema anakwenda kukomesha. No more. No more. Hii ni sababu, lakini jibu lenyewe Mungu anasema jibu kuu ni baadhi ya watawala kuingiwa na ungwana na kuwabadilikia mabwenyenye waovu na kuungana na watumwa wa nchi hii katika kudai katiba mpya ambayo italeta uhuru mpya wa kweli. Watawala kule wapatikane watawala ambao wataingiwa na ungwana, waseme no, kwa kweli imezidi jamani, siwe hivi. Wawagomee wale waovu ambao wao wamenogewa na kwa kiburi na maneno ya kutisha sana, mkipanda helikopta tutawatungueni huko. Hii jeuri imetoka wapi? Unamwambia mwanasiasa mwenzako ukipanda helikopta nitakutungua. Panda. Kama una mafuta nikupe upande, nitakufuata huko huko. Haina maana kwamba anataka kumtungua na marisasi. Na wanaozungumza namna ni wale ambao kuna hisia fulani kwamba walishahusika katika kuwapiga watu marisasi. Alafu unakuta watu kama hao bado wanaaminiwa na kupewa mamlaka. Mimi nashangaa. Nashangaa. Tena nimeshangaa. Sio kidogo. Watu wanaojulikana kabisa kwamba ni watu wamekaa kiajabu, hawana utu, bado wanakubalika tena. Wenzi ndio kina Tundu Lissu wanatembea hivi. Wamelema. Ndio waliopiga marisasi. Tundu Lissu amesema wazi anawatuhumu ni akina nani, na ndio hawa wanapewa hata madaraka.
Choka huko. Mungu atafurahiwa na watu kama hao na makundi kama haya? Nataka nikwambie, God is angry and extremely angry and very very angry. And I'm telling you, God is extremely angry. Ananiambia waambie, usipoambia nitakushughulikia wewe. Ndivyo hivyo niambia huko. Kitabu gani huko? Kutoka sura ya 7 mstari wa 14 na mstari wa 28. 14 wamegoma kunisikia na wanataka waendelee kuwasumbua watu wangu. 28 akisema kwamba nitawaadhibu, tawaletea vyura kuzomewa kila waendako. And I'm telling you, please, mimi ni mtumishi wa Mungu. It's very expensive to live the life that I live. I don't eat. In the fourth day I haven't eaten, I haven't drunk. And I'm telling you, it's not easy. God cannot use me if I'm fond of food, water, and anything through my mouth, through my throat. Never. Through my great, never forget about it. Sasa vivyo Mungu akaniambia kwamba sikiliza. Na baada ya kusema kwamba jibu ni kwamba kule watawala wajitokeze waungwana wagome, wasema no, tumezidi jamani. Ianze sasa huko huko. Huko huko, waanze huko huko. Na Mungu anasema faraka iliyo ndani ya chama tawala cha CCM na mgawanyiko ulioko ndani ya chama hicho ni dalili njema kwamba baadhi ya watawala wameingiwa na uungwana tayari kwa katiba huru na ya kweli, tayari kwa katiba na uhuru wa kweli. Mungu anasema vinavyotokea huko CCM ni Mungu anasema yuko kazini. Wameshajitokeza waungwana ambao wamesema hapana, tumezidi, tumezidi, no more. Sasa huko huko bado wale ambao wamenogewa sana wanasema hatuachii bure mpaka tupigane. Mungu epusha shari tusije tukamwaga damu nchi. Mungu epusha shari tusije tukamwaga damu nchi. Kwa sababu katika jinsi, no, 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 it can't proceed like this. Forget about it. No, no, no. No way. Ndugu wasikilizaji, naona kwa leo niishie hapa. Naona kwa leo niishie hapa. I don't have any more to say. It's like God told me to sort of present this message the way I have presented. Yani niwasilishe ujumbe kama nilivyowasilisha. Na kuombeni muutafakari. Haya mambo ni magumu sana. Hii naomba nirudie kabisa kusema tena na tena. Yaani mambo ni magumu sana. Ameniambia siku ya tatu jao hujanywa ndipo naweza. Ya nne very good. Ya tano excellent na kuendelea huko. Kwa hiyo ninazungumza wakati nimefunga. Ndio moja, one of the secrets of God with me. Kwamba usithubutu kuzungumza umekula. Ni Mungu mwenyewe nitakushughulikia. Naweza nikaruhusu hata maadui zako wakushughulikie. Kama utanena umekula. Maana yake utumishi ni dhabihu. Utumishi ni kufunga. Nena umefunga. Yeremia 36 mstari wa 6. Simama na kunena wakati umefunga. Yeremia 36:6. Na Kutoka 12 mstari wa 26 na 27 anasema utumishi ni dhabihu. Watoto wenu, yani washirika wenu, watakapowauliza je, ni nini maana ya utumishi huu kwenu? Waambieni ni dhabihu, ni kufunga, ni kufunga, ni kufunga. Dhabihu ya Pasaka. Pasaka, dhabihu ya Pasaka ni mnyama anayechinjwa, kuchinja, chinja mwili wako. Unapofunga ndio unakuwa umechinja mwili wako katika jinsi ya roho. Wapendwa, and I'm telling you, these things are not so easy. Hapo naambieni Watanzania wenzangu, wala tusiingiwe na roho ya dini kwamba mimi nayezungumza na Mkristo, ni Mkristo, nimevaa msalaba huu. Yes, I love Jesus Christ.
Lakini ni dini zote. Waislamu ni ndugu zetu, kama ambavyo Wakristo ni ndugu za Waislamu. Ndivyo Tanzania ilivyo. Sisi tunachotaka, tunataka haki nchini, tunataka haki nchini. Sasa wewe ukiwa na ushabiki wa dini, kwa sababu rais ni Mkristo, alafu nashabikia uovu na upuuzi na upumbavu wa rais ambaye ni mpumbavu, sisi we are not there. No, forget about it. Sisi kiongozi.